Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Leo nataka nikufundishe mahusia ambayo yataweza kusaidia kwenye safari yako ya maisha. Kuna watu wengi hapa duniani Mungu anakuwa anahitaji atubariki, atufungue, atuimarishe, atufanye watu wakuu, lakini kwa sababu ya mambo mbalimbali yanayoendelea kwenye maisha yetu tumejikuta ni watu ambao hatupati yale makusudi na matokeo makubwa ya Mungu ambayo ametuandalia. Kusoma kitabu cha Mithali 31 ule mstari wa 3 anakwambia, usiwape wanawake nguvu zako, wala moyo wako usiwape wale waharibuo ufalme wako. Lakini ukisoma ule mstari wa 6 anakwambia, mpe kileo yeye aliye karibu na kupotea, kampe divai yeye aliye na uchungu nafsini. Anywe asahau umaskini wake, asikumbuke tena taabu yake. Kwa hiyo lazima ujue kwamba kuna vitu kwenye maisha usipovijua ni hatari sana. Kuna vitu kwenye maisha lazima upambane uvijue ili viweze kusaidia na kukuongoza. Kwa haya mambo ni ya msingi, yazingatie, kwani yapo kimaandiko na yatakusaidia kwenye safari yako ya maisha. Kitu cha kwanza kabisa, usiwape wanawake nguvu zako. Nikiwa na maana gani? Kama kijana au kama baba ambaye upo kwenye ndoa au hujaingia kwenye ndoa, ukiwa ni mtu unapenda wanawake, jua moja kwa moja utapoteza thamani yako, Mungu atakuacha na mwisho utakuja kuangamia. Lakini kitu cha pili, acha kunywa pombe. Kunywa pombe hakufai kabisa. Kupenda silaha, starehe hakufai kabisa. Ina maana utakunywa pombe, utapoteza pesa yako, utaleta magonjwa ndani ya mwili wako, na mwisho wa mwisho utapoteza mwelekeo. Lakini kitu cha tatu, lazima ujue kwamba unapopotosha sheria ya mtu mwenye haki, hapo unatafuta kuangamia. Kuna watu leo wanawadhulumu yatima, kuna watu leo wanawadhulumu wajane, kuna watu leo wanadhulumu wafanyakazi. Lazima ujue kwamba safari yako ya maisha hapa duniani hutoishi milele. Kwa kama hautendi haki, unawadhulumu watu, jua mwisho wa mwisho unachimba kaburi la maisha yako mwenyewe. Lakini kitu cha nne, usiache kuwatetea wasioweza kujitetea au walioonewa. Kuna yatima wameonewa, kuna wajane wameonewa, kuna watu maskini wameonewa. Lakini wewe una position, labda ni kiongozi au ni mtu ambaye una uwezo, lakini na wewe unahusika kwenye process ya kuumiza wengine. Usipoweza kutetea watu wasioweza kujitetea na una hiyo nguvu na nafasi, basi jua Mungu atakuja kuadhibu. Lakini kitu cha tano, wape maskini na wahitaji, yatima na wajane haki zao. Ukisoma Mithali 31:20, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia hivi kwamba huwa kunjuria maskini mikono yake, naam huwanyoshea wahitaji mikono yake. Kwa ili uwe ni mwenye haki mbele za Bwana, lazima uwe tayari kuwasaidia yatima na wajane na wale watu wahitaji. Lakini kitu cha sita, tafuta kuwa mke au mme au kijana au binti mwema na mwenye adili na hekima hapa duniani. Pasipo na hekima huwezi ukampendeza Mungu, na hapa utaishi maisha yasiyopendeza. Lakini kitu cha saba, lazima uwe tayari kujituma na kujigairisha mambo. Lazima uwe tayari kutogairisha mambo. Kuna watu hapa duniani wao misingi yao ya mafanikio hawayapi kipaumbele. Nikiwa na maana gani? Unapokuwa ni mtu ambaye haujitumi, haupambani, ni mzembe, ni mvivu, ina maana hutoweza kufika hatua kubwa na kuwa nyota hapa duniani. Kufanikiwa ni ile hali ya kuwa tayari kufanya kazi hata kama wenzako wamelala. Lakini kitu cha nane, jifunze kuzalisha mali na kuwekeza kwa ajili ya maisha yako ya baadaye. Wakristo wengi hapa duniani na watu wengi duniani huwa wakipata kitu wanahitaji wale. Lakini maandiko ya Mithali inasema kwamba chungu hana akida, hana jumbe, lakini ujiweke akiba.
Lakini wewe kwa nini kila pesa unayoipata yote unaibugia? Kwa nini maisha yako haujiwekei akiba ya uzeeni au baada ya kustaafu? Lakini kitu cha tisa, usiwe ni mtu wa kukata tamaa na kuchoka haraka. Kuna safari ya maisha wengi hapa duniani wanachoka haraka wanapopitia changamoto, wanapopitia vikwazo au jambo fulani linapoenda ndivyo sivyo, wapo tayari kuchoka, kuacha kujaribu tena. Lakini watu waliofanikiwa wamejaribu mara kibao. Kuna mcheza kikapu Michael Jordan, yeye ni mcheza kikapu maarufu duniani. Anakuambia alijaribu mara zaidi ya 1000, lakini hakuacha kujaribu na mwisho wa mwisho akaja kuwa mchezaji bora. Lakini 10, jua namna ya kutengeneza faida. Mithali 31:18 inasema hivi kwamba huoni kama bidhaa yake ina faida, huona kama bidhaa yake ina faida, taa yake haizimiki usiku. Wewe kwenye safari yako ya maisha, tafuta kitu kitakachokuingizia faida ili maisha yako ya hapa duniani uweze kufika mbali. Lakini 11, zingatia uaminifu kwenye ndoa au uchumba wako. Zingatia uaminifu kwenye ndoa au uchumba wako. Kuna watu wengi hapa duniani sio waaminifu kwenye uchumba, si waaminifu kwenye ndoa. Kumbuka, usipokuwa mwaminifu kwenye maisha yako, Mungu hawezi akawa mwaminifu kwenye maisha yako. Kumbuka kile unachokitenda kwa wengine, na wewe hicho hicho ndio utakachotendewa. Utasaliti mpaka lini? Utaasi mpaka lini? Utakuwa ni mtu ambaye si mwaminifu mpaka lini? Rafiki yangu, hayo yote unayoyafanya yatakuja kukuhukumu. Lakini kitu cha 12, weka malengo ya heshima. Weka malengo ya heshima. Kuna watu wengi hapa duniani huwa hatuweki malengo na kuyatimiza, hatuweki mipango na kuitekeleza. Usipokuwa ni mtu mwenye tabia ya kutekeleza yale maono unapokuwa umeyatoa, basi hutoweza kufika mbali. Lakini kitu cha 13, tafakari kabla ya kunena chochote. Hekima lazima ikutawale. Ukisoma Mithali 31:26, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo, anakuambia hivi kwamba hufumbua kinywa chake kwa hekima na sheria ya wema i katika ulimi wake. Hufungua kinywa chake kwa hekima na wema upo katika ulimi wake. Lakini kitu cha 14, lazima uwe tayari kulea watoto wako katika njia impendezayo Mungu. Kusoma kitabu cha Isaya 54:13 anakuambia, na watoto wako nao watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa ni nyingi. Lakini pia soma kitabu cha Mithali Mathayo 30:28. 15, lazima ujue kwamba kumpenda Mungu ndo chanzo cha uzuri na sifa njema. Unapompenda Mungu ndo chanzo cha sifa njema na uzuri. Ukisoma Mithali 31:30, nami nasoma kwa jina la Yesu, anakuambia hivi, upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke mcha Mungu ndiye atakayesifiwa. Kwa hiyo unapokuwa ni mwanamke mcha Mungu au ni mtu ambaye unamcha Mungu, wewe ndiye utakayesifiwa. Lakini 16 ya mwisho, lazima ujue kwamba matendo ya adili ndio ufunguo wa mafanikio yako ya milele. Matendo ya adili ndio mafanikio yako ya milele. Ukisoma Mithali 31:31 anakuambia mpe mapato ya mikono yake na matendo yake ya msifu marangoni. Kwa hiyo lazima uwe tayari kujua kwamba safari yako ya maisha lazima uyaandae katika misingi ambayo inampendeza Mungu ili uwe nyota na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani. Nataka leo nikukwambie na nikufundishe na nikukumbushe kwamba Mungu bado anakupenda na anahitaji kukuokoa. Unachohitaji leo, anza kumwamini Mungu, Roho Mtakatifu na Bwana wetu Yesu. Jifunze kusoma Biblia na kuwa mtakatifu. Jifunze kufuatilia mafundisho na kuishi njia inayompendeza Mungu. Kumbuka tuna vitabu vitaweza kusaidia vya kiroho, zaidi ya vitabu 60 vya kiroho, vipo vya mahusiano na utajiri na mafanikio. Lazima uwe tayari kutafuta maarifa hapa duniani ili usije ukaangamia, kama inavyosema Isaya 40, amini inavyosema Hosea 4:6. Mungu akulinde na akubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen.